Sasa hivi ukimuuliza mtu yeyote ambaye anafuatilia game ya Bongo Flava kuhusu Harmonize pamoja na Diamondplatnumz, basi hawezi kabisa kutenganisha vitu viwili hivi, japokuwa kwa sasa Harmonize amekuwa mkali kinomanoma, hata kabisa kuhusishwa na kwamba Diamond anatajwa kwenye safari yake ya muziki since ameanza harakati zake. Sasa unaweza ukajiuliza ni kitu gani ambacho jamaa anakiona na yeye anakiona kama so point ya kusema kwamba anatakiwa kuweza kusaidiwa, au sio bana? Sasa mimi nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe kuweza kujoin kwenye familia hii kubwa kiburudani, make sure unakaa na sisi bwana, au sio? Gusa neno subscribe hapo chini ili tuweze kuwa kwenye familia hii kubwa. Mimi ni Chris JR, au sio bana? Sasa kuna video moja Harmonize aliwahi kupost kwenye page yake ya Instagram na alipost pale kwenye page ya Instagram IG Insta story akikanusha vibaya kinomanoma kwamba hataki kabisa kuweza kutajwa kwamba amepita kwenye mikono ya Diamond. Yaani hataki kuonyesha kwamba yeye sasa hivi amepita kwenye mikono ya Diamond kwa sababu yeye sasa hivi ni kama kitu kingine, yani vitu viwili tofauti kabisa ambavyo vinatakiwa kuweza kutajwa kwenye game, kwa maana ya kwamba ukimtaja Diamond basi mtaje na Harmonize, sio kwamba unamtaja Diamond and Harmonize under Diamond. Kitu hicho jamaa ameonekana kutoka kitaka kabisa, na kitu pekee ambacho mchizi anakitaka sasa hivi ni heshima, yani umtaji Harmonize kama wasanii wakubwa Tanzania na sio kama msanii underdog kutoka kwa Diamondplatnumz. Sasa siri gani ambayo ipo nyuma ya pazia na sisi hatuifahamu kuhusiana na Harmonize pamoja na Diamond? So kwenye lebo kuna vitu vingi sana, hata ukikumbuka the way ambavyo mchizi alitoka kwenye lebo haikuwa peace. Alizungumza sana vitu vingi kwamba ugawaji wa asilimia kwenye mapato ya muziki yamekaa ovyo sana, kitu ambacho hata yeye pia hafurahishwi nacho kinomanoma. Ila Harmonize bwana. Sasa Harmonize anasema kwamba hajasaidiwa na Diamondplatnumz, lakini wao we know kwamba amepita kwenye mikono ya Diamond. Sasa kitu gani ambacho kinamfanya Harmonize aseme kwamba yeye hajasaidiwa na Diamond? Je, ni kwamba walifunza kufanya biashara na biashara imeshaweza kuisha na vitu kama hizo au nini? Kwa sababu wengine hapa wanakuja na point wanadai kwamba ilikuwa ni business tu, kwamba wewe una kipaji, mimi nakupa fedha, uliweza kunipatia fedha. Kwa kama tumeshamaliza business, basi kila mtu anaweza kaendelea na harakati zake. Na kwa sababu hiyo Harmonize watu kama wanamuelewa, lakini wengine ni kama vile hawampati kabisa. So unajua kwamba kuna watu wanakuwa na maoni tofauti tofauti, lakini pia wewe ambaye unatazama video hii unaweza kuwa na maoni yako. Je, Harmonize yuko sahihi kusema kwamba hajasaidiwa na msanii Diamondplatnumz au kutajwa kwamba yeye ni miongoni mwa wasanii wako chini ya Diamond? Sasa hivi anakuambia kwamba don't mention my name under him. Kiingereza cha Harmonize bana, anakuambia kwamba hataki kutajwa chini ya Diamond. Sasa ukitaja lebo ya WCB, moja kati ya wasanii ambao alisainiwa mapema kabisa, basi jina la Harmonize haliwezi kukosa. Je, kitu gani ambacho Harmonize anakizingatia? Niambie kwenye upande wa comment.